Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Samia Dika, longa nami hadi tamati mwa habari hizi. Zaidi ya watalii 30,000 wanatarajiwa kuzuru Lamu kuanzia leo kwa ufunguzi wa tamasha la 20 la kila mwaka la utamaduni wa Lamu. Tamasha hili huonyesha urithi wa kitamaduni wa kale wa Lamu na huchangia pakubwa katika kukuza utalii na biashara miongoni mwa wenyeji. Gavana wa Lamu Issa Timamy amebaini kuwa maandalizi ya tamasha hilo yamekamilika na tayari wameanza kupokea wageni na watu mashuhuri kutoka kila pembe ya dunia.
Nichukue hii fursa kuwakaribisha wageni wote ambao wamekuja hapa Lamu kuja kujumuika na sisi katika hii Lamu Cultural Festival. Sisi tunaona tutakuwa na wageni karibu 30,000. Hii Lamu yenyewe population yake ni karibu 30,000. Kwa hivyo tunaona tuta double hiyo namba. Tayari kutoka jana, hata kabla festival haijaanza, mji ulikuwa umejaa, na saa hii hata kupata accommodation imekuwa ni challenge. Kwa hivyo tumejiandaa na kwa ushirikiano na viongozi wote wa kaunti. Hii kaunti ni yetu sote na ni pride yetu. Lamu inajulikana kwa mambo ya utalii, na kwa bahati mbaya hii regime iliyopita hawakuona umuhimu wa kama hii cultural festival, na vile vile tumejitayarisha kikamilifu.
Festival hii imepangwa ikapangika, mashallah. Governor amechukulia yani yeye mwenyewe, mbali kunao watu wa kumsaidia wa kufanya kazi, lakini yeye mwenyewe anafuatilizia. I am impressed. Mimi nimekuja festival zingine, lakini hii imepangwa ikapangika. Mwenyewe yasema ni raha si raha, kwa kweli ni raha kweli. Lamu imejaa, nyinyi wenyewe mnajionea. So nataka Wakenya wajue kwamba utalii upewe kipaumbele, especially hapa Lamu kuna mambo mingi watu waweza kuja kuona. Hapa Lamu ni pahali pekee yake ambao waweza kupata beach na upate wanyama wa pori. Kwa hivyo tuwakaribisha wageni wengi Lamu. Sisi hii ni county ya festivals. Karibuni sana mjionee. Asante.